Tutayasahau watatuheshimu walotudharau, natakununulia mawigi masimu, nitakuzawadia pochi zenye thamani, na wewe waringishia, useme kwa ustani, ona kioo basi. Oh baby, tazama nyota na bara yafanyaje? Liliwaka jua sikafanya subira. Na napokosa ninyi mpenzi soku nyumba haijengwe kwa wenye hasira. Kwenye macho yako nkiata naiona changamoto, mana kuna muda unakata tamaa na noa tuli nyama na kodi rundo za tuandama, riziki zama kwa zama, ya kwetu kesho ya kwao ni jana. Kidogo nacho usinune, nikaze moyo na juhudi na juhudi, usichoke niombea Mola tu, yatapita kipenzi changu, wow, yana mwisho utayasa. Kaza moyo, kaza moyo, nivumilie baby, tayasahau watatu heshimu walotudharau. Ona natakununulia mawigi masimu, ntakuzawadia pochi zenye thamani, nawe wende waringishia, uteme kwa ustani na vioo. Somebody sema yeah, sema wow, wow. Sema Dangote, sema Simba, sema tunakesha mpaka asubuhi anatulali. Ruangwa, niwaambie kitu kimoja. Ruangwa, nisikizeni kidogo. Niwaambie kitu kimoja. Ruangwa, Ruangwa. Nisikize basi kidogo. Nisikize, asante, asante. Ruangwa, juzi kati wakati niko Dar es Salaam, wakati tunafanya, acha niongee basi. Tuongee basi kidogo. Tunaimba na kuongea. Ruangwa, Ruangwa, Ruangwa. Juzi kati wakati niko Dar es Salaam nilisema kitu kimoja. Niliwaambia watu kwamba ndoto yangu mimi ni kuwa tajiri namba 1 duniani. Na nikawaambia kwamba inshallah naamini ndoto yote itawezekana na nitakuwa tajiri namba 1 duniani. Ilizua mjadala sana kila sehemu. Wenye kuponda, wenye kukandia, wewe wezi ufanye nini? Ruangwa, niambie kitu. Katika maisha usikubali kukatishwa tamaa na mtu. Sisi wanaume tumeumbiwa kuhangaika, ujue, kutafuta riziki. Na unapotafuta kuna wengine wanakuambia utapata, wengine watakwambia usimsikilize mtu anakuambia utakosa. Kwa sababu sio kila mtu kaandikiwa akose. Ndio maana nilicho nacho mimi pengine huyo mwingine hawezi kukipata. Ulicho nacho wewe mimi siwezi kukipata. Alicho nacho mwanao inawezekana wewe hauna, au ulicho nacho wewe mwenzako hana. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana duniani. Usikubali mtu akukatishe tamaa. Miaka 15 nyuma nilikuwa niko zangu Tandale kule nachezesha korokoro. Mimi nishachezesha korokoro, kama unajua korokoro. Nimechezesha sana korokoro. Nilikuwa na haso sana natoboaje na muziki. Na kila nilikuwa namwambia nitakuwa mwanamuziki alikuwa ananiambia bwana kuimba utaimba wewe. Nishaambiwa hayo maneno. Naambiwa kuimba bwana utakuwa wewe mwanamuziki bwana. Wananitolea mifano na fulani atakuwa nani? Ina maana mimi ningeamua kukata tamaa leo nisingekuwa na wanaruangwa.
Nyinyi ni familia yangu mpya ambayo nimepata kutokana na muziki. Ningejikatia tamaa katika muziki, nyinyi msingekuwa ndugu zangu leo. Kwa hiyo na wewe unachokiamini usikubali mtu akwambie hakiwezekani. Mwaka 2018 niliwaambia kwamba moja ya vitu nataka nifanye, nataka ninunue Rolls Royce. Wakaongea sana, huwezi kununua Rolls Royce wewe, itawezekanaje bana, toka hapa bana. Angalia, Mwenyezi Mungu akaweka baraka zake, nikanunua tena. Nilinunua Rolls Royce ya mwaka huo huo 2019, 0 kilomita. Ile Rolls Royce mpaka nafika nchini Tanzania ilitumia kama dola 974, sasa na bilioni 2 sasa hivi kama na pointi 7 hivi. Miongoni mwa vitu ambavyo mnatakiwa mjivunie sana kama msanii wenu, mie Diamond, mshikaji wenu, ndugu yenu, mnanipambania kwa sababu ya support yenu. Pale nyumbani kuna gari imepakiwa ina thamani ya bilioni 2.7. Hiyo natembelea tu. Ina maana ningeamua kusikiliza shombo zao nisingeweza kununua. Mimi nikiangalia humu naona hapa kuna wakina Majaliwa wa baadaye, kuna marais wa baadaye, kuna wakina Diamond wa baadaye. Usikubali mtu akwambie haiwezekani. Ushauri wangu wa mwisho na kushauri katika maisha, tazama ile anga pale juu. Umeona ile anga ile? Ukitaka kuwa na ndoto kubwa ulenge mwezi. Ukiukosa mwezi utaenda kudondokea hata kuwa nyota. Ukilenga nyota, ukikosa nyota chali. Lazima uwe na, kama ndoto zako hazikutishi, hazikuogopeshi, achana nazo. Mungu wetu ametuambia kila kitu kinawezekana chini ya jua. Kinawezekana, kinaweze. Nawakumbusha kwamba hapa Ruangwa ndipo anatoka Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Angekata tamaa leo asingekuwa waziri mkuu. Hivi mnanielewa au? Hapa naona mawaziri wakuu, naona marais, naona makamu wa rais. Kwa hiyo biashara za mtu kukata tamaa, mimi Ruangwa sitaki. Hakuna kukata. Mwambie rafiki yako usikate tamaa. Mwambie mwenzako usikate tamaa. Mwambie kila kitu kinawezekana. Basi drop that shit.